Sasa kwa chuki za mahasidi, hata mahasidi wako wewe wanaokuhusudu, chunguza sana. Ukipanda cheo kazini, yeye anawekwa drip hospitali, anawekwa drip kwa sababu gani? Fulani kapanda cheo. Hapati usingizi, kwa nini umepaka nyumba yako rangi? Anaumwa wiki nzima kwa sababu umepata Vespa mpya. Hii ndo kawaida ya mahasidi. Na Mwenyezi Mungu alivyo mwadilifu, zile hasadi zao huwa zinawaua wao kwanza kabla hata haijafika kwa mwenye kuhusudiwa. Ndio mwenye kusema akasema, lillahi darul hasadi ma a'dala innahu badaa bisahibihi faqatala. Ni uadilifu ulioje wa hasad. Hasadi ina uadilifu mkubwa, kwa sababu huanza na mwenye kuhusudu ikamaliza kabla haijafika kwa maana. Wewe unapigwa drip kwa sababu eti kapaka rangi antifungus nyumba yake, ndio wewe unaumwa. Hataki hata lipite lile jambo zuri kwako, maanake kila akikaa anakuombea mabaya tu. Ndo alivyo mahasidi, na ndo aya hii inavyotuonyesha hasadi ya mahasidi inakuwaje. In tamsaskum hasanatun tasuhum, likikupateni jema linawauma, linawachukiza. Wa in tusibikum sayiatun yafrahu biha, na likikusibuni sasa lile baya wao hawataki likuguse tu, lile baya hawataki tu likikuguse, zuri likikugusa hawataki, lakini baya hawataki likuguse, wanataka uogelee hasa katika misiba. Umeona ubaya huo? Na hasidi huwa anahakikisha mpaka lile jambo alione kamil kamil, ili apate ushahidi zaidi wa kutangaza na kuzungumza. Lakini huwa hata angojei kuona, maadamu anakuhusudu na kukuchukia atazua.